Moja nilikuwa napita mitandao ya kijamii kwenye social media, nilikuwa nahangaika sana kutaka kutengeneza biashara ya mtandaoni mwaka jana, niseme professionally mwaka jana. So nikakutana na mentor mmoja ambaye alikuwa anasaidia watu kutengeneza biashara za mtandaoni, lakini nikalipia pesa yangu kwa ajili ya kuweza kujita course. Na uzuri, kitu cha kwanza ambacho alinifundisha ilikuwa ni katika ukiachana masuala ya kutengeneza biashara, ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana ambacho alinifundisha ilikuwa ni masuala ya kujiandaa ama mentality, kuandaa mentality yako katika upande wa kimafanikio zaidi. So kulikuwa na vitu viwili ambavyo vilini grab attention yangu sana katika ile presentation yake. Kitu cha kwanza ni definition ya biashara ambayo ilinibadilisha perspective yangu ya kuangalia biashara kwa namna nyingine, lakini kitu kingine kilikuwa ni IKIGAI ambayo ndio topic ambayo tutaizungumza leo. Kwa majina naitwa Zaheer Mfaume, kama nilivyojitambulisha mwanzoni, mimi ni filmmaker, editor, lakini pia ni diver. Kwa sasa nafanya kazi na iRock TV, lakini at the same time na kampuni yangu ambayo inaitwa Float Africa ambayo inajihusisha na kutengeneza documentaries za chini ya maji, lakini pia kutell stories za ocean, kwa sababu Africa tumegundua kwamba Africa kuna stories nyingi, kuna story nyingi za kwenye bahari, kuhusu bahari za watu kuhusiana nao na bahari, lakini hazijawa publicized. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha hii kampuni mradi kutengeneza story kutumia craft, kutumia skill yangu ya filmmaking ili kutengeneza hizi stories. Sasa tukija kwenye IKIGAI, IKIGAI, discover your purpose, the IKIGAI. IKIGAI ni Japanese concept. IKIGAI ni Japanese concept ambayo that means is a Japanese concept that means a reason for being. It's combined. Kwa hiyo iki ina maneno mawili, kuna iki na gai. Iki ina maana ya the life na gai inamaanisha reason. Kwa hiyo IKIGAI maana yake the reason to live, the purpose, yani dhumuni la wewe kuishi. Ukiachana na sisi kama Waislamu, dhumuni letu kubwa duniani hapa ni kuabudu Mwenyezi Mungu. Lakini ukiachana na dhumuni la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuna dhumuni ambalo unalo kwa ajili ya dunia ambayo uko nayo, ambayo kila mtu ameumbiwa dhumuni lake, lakini huenda watu wengi sana wanapata tabu sana kujua mimi kitu changu kitu gani ambacho hiki ni changu kabisa na ambacho najihisi hiki nipo very professional katika hiki yangu. Sasa hii concept itatupa overview kidogo kuhusu namna ambavyo tunaweza tukajua what's our purpose. So IKIGAI ina combine vitu vinne. Ina combine intersection, yani sehemu ambayo ni makutano ya vitu hivi vinne. Inakuonyesha what you love, kitu gani unapenda, what you are good at, kitu gani ambapo upo vizuri katika hiyo kitu, lakini what the world needs, kitu gani ambacho dunia inataka, lakini what you can be paid for, lakini kitu gani ambacho utalipwa kupitia hiko kitu. Kwa hiyo intersection ya vitu vinne kama nilivyoonyesha hapa kwenye picha yetu, what you love, what the world needs, what you can be paid for, what you are good at. Intersection ya hivi vitu vinne ndio vinavyotengeneza IKIGAI. Lakini hii ni experiment, ni experiment ambayo kila mmoja anabidi aipitie katika journey yake, yani katika personal journey, ajaribu kujidescribe vitu gani ambavyo anahisi vinaweza vikamnani. Mimi concept hii ya IKIGAI imekuwa kama dira katika maisha yangu, kwa sababu toka nimejaribu kuipata hii concept kwa mara ya kwanza, nimejaribu kustructure na kujaribu kutathmini vitu gani ambavyo mimi napenda na vitu gani ambavyo nipo vizuri kwavyo na vitu gani ambavyo vinaweza vikanipa mafanikio. Na nashukuru Mungu kwa muda wa mwaka mmoja toka nimeanza kuijua hii concept ya IKIGAI mpaka sasa hivi najihisi kuna utofauti mkubwa sana katika career yangu, lakini pia as a person, kama mtu kama mtu. So understanding these three elements is essential to find your purpose. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hii kitu. Kwa the four components, the IKIGAI framework consists of four key components. Kwa hiyo passion, mission, vocation and profession. Each element plays a crucial role in helping you identify your purpose and achieve personal fulfillment. Kwa hiyo kama nilivyosema kuna ina compile passion, mission, vocation and profession kama nilivyoonyesha nyuma hapa. Kwa hiyo Ukiunganisha what you love and what you are good at, inatengeneza una define passion yako na mission yako na profession yako hivyo hivyo. Umenipata? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinatengeneza ikigai yako. Napenda pia kuwapitisha katika story ya maisha yangu pia, lakini nadhani hivyo vitu nitapitisha mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi ningependa kwanza mjue kwanza hii concept ya IKIGAI ikoje, na mimi nimeelewaje hii concept ya IKIGAI na nimeitumia vipi na imeweza vipi kunitransform kwa namna moja na nyingine. Huenda wengi hawanijui, hamnijui wengi, lakini nitajaribu kuelezea safari yangu niliyopitia. Cha kwanza kabisa, you have to understand your mission. Cha kwanza kabisa, you have to identify your passion. To find your passion, ask yourself, what do I love to do? Kitu cha kwanza kabisa, ili ujue passion yako, lazima ujiulize kitu gani mimi napenda. Yaani ukiachana na masuala yako ya kikazi au profession yako uliyosomea, wewe ukijiangalia mtu kama mtu, kitu gani ambacho unakipenda ambacho huenda kinakupa furaha? Unaona? What activities makes you feel alive? Identify your passion is the first step toward discovering your IKIGAI. Mimi kama mimi kipindi napitia hii journey ya kutafuta ya ku describe what is my IKIGAI, japo bado ni experiment naifanya, sio kama nimepata IKIGAI yangu, lakini ni kama nilivyosema ni experiment, unazidi kuifanya kila siku na unazidi kudescribe kila siku. Mimi nilikuwa nimejikuta kwamba napenda sana kuogelea. Toka nipo mdogo nimekulia katika mazingira ya baharini, nilikuwa napenda sana kuogelea, lakini unaweza kujiuliza sasa, kuogelea inaweza ikanipa vipi hela? Unaona? Au kuogelea inaweza kaja kawa career kwangu, lakini first kabisa identify kitu gani unachokipenda. Kwa hiyo kama wote tunataka tu describe, tunataka tujue nini what our purpose is. Kuna zoezi dogo ambayo ningependa tufanye angalau katika kila concept, angalau mtu tu aandike chini vitu vinne tu katika kila step ambavyo unavifikiria, vinaweza visiwe very serious, lakini kuna karatasi hapo unazigawa, zipo hapo, unaweza ukazigawa ukagawa katika part nne, kwa sababu ina combine sehemu nne. Kwa hiyo unaweza ukaandika yeah. Kwa hiyo jaribu kupitia katika personal experience yako, vitu gani unapenda, angalau andika vitu vinne tu ambavyo unavipenda, ambavyo vinakufanya ujifeel alive. Kuna vile vitu ambavyo vinakufanya ujifeel upo very excited. Kwa hiyo just roughly, hamna mtu atakayekagua hizi karatasi, lakini just your personal journey, jaribu kupitia. Lakini jambo la pili, understanding your mission. Nadhani baada ya kuandika vitu vinne, inabidi tuangalie understanding your mission. Your mission is about what the world needs. Mission ni kitu gani dunia unadhani inahitaji. Inabidi utambue, ukae chini, utafakari. Kuna changamoto gani katika dunia ambayo nadhani naweza nikaitatua? Umenipata? Kwa hiyo kaa chini nacho describe, angalau andika vitu vinne tu kwa uchache. Angalau fikiria kwa uchache, angalau hivi dunia ina struggle kwenye kitu gani? Jaribu kuviandika. So how your skill can consider how your skill can contribute to society, reflect on what problems you care about and how you can make a positive impact. Kwa hiyo katika kudiscover hii IKIGAI, part ya pili kabisa ni kudescribe your mission. Kitu gani ambacho unaweza kusolve, matatizo ambayo unaona katika jamii na unadhani unaweza kuyasolve. Ya list down chini. Random, inaweza kawa nne, inaweza kawa zaidi ya manne, inaweza kawa chini ya manne, random, haina formula like it. Lakini kitu kingine, define your profession. Your profession ni kitu ambacho umekisomea. Labda umesoma kitu fulani, umesomea kitu fulani, labda una ujuzi wa kitu fulani. Mimi kama mimi labda na ujuzi wa kupiga picha au wa kuchukua video. Labda at the same time mimi nimesomea engineering, that's my profession. At the same time huenda mtu mwingine labda una skills ambazo unajua kabisa mimi labda huenda labda ni lawyer, lakini at the same time mimi naweza kusuka vitu fulani fulani, labda kusuka vitu vya ukili, labda useme kusuka mikeka, sio hivyo. Those are skills. Kwa vitu kama hivyo unaweza ukaviandika, ukavidefine kabisa chini, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama journaling, kuandika, tofauti na kufikiria.
Tukiandika chini ndivyo ambavyo tunakuwa clear kabisa katika akili yetu. So describe your profession. Your profession is what you are good at. Access your skills and talents to identify areas where you excel. This self-awareness is crucial for aligning your work with your ikigai. So step ya mwisho kabisa, exploring your vocation. Vocation refers to what you can be paid for. Describe chini, hivi naweza nikalipwa kwa kutumia kitu gani? Na ukijitathmini wewe, ukijitathmini vitu skills ambazo uko nazo, unadhani mtu anaweza unadhani unaweza kujitathmini kitu gani mimi ni mtu anaweza kanilipa kwa kutumia ujuzi ambao niko nao? Huenda bado hujaanza kulipwa, lakini unajua kabisa kitu fulani mimi nikikifanya huenda nikalipwa, naweza nikalipwa. Basi hakikisha una vilist hivyo vitu chini ambavyo unaweza ukalipwa kupitia kwavyo. Kwa hiyo nasema investigate career options that align with your passion and skills. This alignment is essential for achieving financial stability while pursuing your purpose. Kwa hizi ndio four key elements za IKIGAI. Kwa hiyo jambo la mwisho kabisa you have to find, baada ya kudescribe, mara nyingi huwaga napenda kudescribe kwa kuchora cycles kama hivi. Ukiwa kwenye journal yako, kwenye daftari yako au kwenye nini, just structure hii picha, then skills zako zote ziandike. Vitu unavyovipenda vyote viandike, vitu ambavyo vinahitajika duniani viandike, na vitu ambavyo vinaweza kukupa pesa viandike. Then kuna kitu ambacho utakiona kinajirudia mara nyingi sana. Kuna kitu utakuta kwenye eneo hili linajirudia, kuna eneo hili linajirudia, kuna eneo hili linajirudia, eneo hili linajirudia. Taking you through my personal journey katika kudiscover hii formula IKIGAI. Mimi nilikuwa na describe kabisa what am I good at. Mimi kwanza nilikuwa napenda sana kuogelea kama nilivyokuwa nasema, passion yangu ilikuwa sana kuogelea. Lakini when I describe myself, kitu gani ambacho kinaweza kunipa pesa kupitia kuogelea? Skills gani kwanza ninazo? Ukiachana na masuala ya engineering, mimi nilikuwa napenda sana mambo ya videography. Nilikuwa napenda videography na ilikuwa passion yangu kubwa sana videography, na nilikuwa nafanya for fun. Na baadaye nilipoanza kujua kwamba napenda kuogelea, nikasema kwa nini, nikaangalia kuna shida gani ambayo ina changamoto kubwa sana inakabili watu. Watu hawajui kuogelea. Kwa nikasema ili to solve hii problem naisolve vipi? So nilikuwa for that time nilikuwa sijui kabisa kuwafundisha watu kuogelea. But I had to go and start kujifunza namna gani naweza nikafundisha mtu kuogelea ili mradi aweze kujua kuogelea as a profession. Kwa hiyo nikakaa sasa kupitia katika safari yangu kujifunza kumfundisha mtu kuogelea ili aweze kuogelea. So lakini sina certification ya kusema kwamba nimepitia chuo kikubwa sana cha kufundisha mtu kuogelea. Mtu anaweza kuniamini vipi kama naweza kufundisha kuogelea? So I had kutumia, nikabidi sasa nitumie skill yangu ya filmmaking ambayo nilikuwa najua for fun kutengeneza documentary za watu wangu ambao nawafundisha kuogelea, jani safari ambayo umepitia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kuwafundisha kuogelea, mtu alikuwa hivi, baadaye akawa amejua kuogelea, anaogelea hivi. Kwa hiyo skill yangu ya videography nikaitumia kutengeneza documentary za wanafunzi wangu, kuwafundisha kwa nini, kuelezea kwamba kama proof, kama testimonial kwamba yes, I can do this. Umepata? Kwa hiyo ile kitu kilikuwa kinani transform mimi taratibu katika skill yangu ya filmmaking. So ikatokea fursa siku moja, ilikuwa inahitajika mtu mmoja afanyiwe mentorship program ambayo ilikuwa iko full sponsored. Ilikuwa application ya Afrika nzima, lakini ilikuwa inahitajika mtu mmoja ambaye atakuwa atafundishwa filmmaking in and out. Umepata? Na mentor ambaye ni Canon, niseme Canon ambassador wa Afrika. Umepata? Ni very very professional. So kupitia skill yangu ambayo nilidevelop kupitia career yangu ya kuogelea, nikajaribu kumfundisha, nikajaribu kuapply ile program. Na nashukuru Mungu niliweza kupata, kwa sababu ilikuwa mtu mmoja Afrika nzima na mimi niliweza kupata peke yangu. Kwa hiyo niliweza kuspend 3 months Serengeti kushoot videos za adventure, wildlife na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana hivyo, ilikuwa ni exploration kubwa sana, kwa sababu nilipata kukutana na watu wakubwa sana baada ya hapo, National Geographic Explorers, watu kutoka BBC, National Natural History, watu kutoka mataifa mbalimbali, nilikuwa nimejaribu, nimeweza kufly kwenda nchi mbalimbali kwa ajili tu ya filmmaking skill ambayo nilikuwa nayo, ambayo nilikuwa naona kawaida tu, lakini niliweza kuniexplore katika sehemu tofauti tofauti. Nikashiriki ma conference mbalimbali ya kimataifa, nikaweza kukaa angalau nakumbuka nilishawahi kukaa meza moja na director ambaye anairun BBC Natural History World, niliweza kukaa naye katika meza moja angalau. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa at the same time najifunza, at the same time na meet people, lakini kitu ambacho kimenipeleka hapo ni passion yangu, baada ya kujua kitu gani ambacho mimi nakiweza zaidi katika vitu vyangu vyote, ukiachana na skill yangu ambayo nimesomea darasani, lakini kitu gani nakipenda, hebu nifanye experiment katika hiki kitu. Kwa hiyo ile experiment yangu ikanipeleka katika sehemu ambayo sikutarajia kama huenda ningefika. Kwa hiyo baada hapo nikaanza kupata projects mbalimbali za watu, na one of the biggest project ni ambayo nilipata, ambayo niko proud of. Nilifanya project nyingi sana, lakini one of the biggest project ni project kwa Netflix. Kuna project ambayo imetoka Netflix ambayo nilipata, nilikuja pale Afrisource na niliweza kupata, nikapewa, "Bwana, can you edit this video?" Naweza kuedit, ndio. So japokuwa bado nilikuwa najifunza, lakini nilikuwa na passion na hiki kitu. Kwa hiyo nikawa na demand, nachukua muda wangu mwingi kujifunza at a short time so that I can accomplish that gig. So nashukuru vilienda na kazi zikakubaliwa Netflix na kazi nyingine nyingi sana za Afrika nilizifanya. Kazi zingine za red cameras, cameras hizi ambazo zinamiliki hizi red cameras, kampuni ambayo inamiliki red cameras nilishafanya nayo project moja ambayo nilitengeneza, lakini project nyingi nyingi zaidi nimeshatengeneza advertisement ya Serengeti Balloon Safaris, wale kampuni ya kurusha balloon Serengeti, nilishatengeneza marketing video kwa ajili ya kampuni yao. So those bigger projects zimekuja very very fast kwa sababu tu niliamua ku experiment on my passion. Umenipata? So baada ya hapo nikajigundua kwamba, yeah, ukiachana sasa na vitu vyote huko ambavyo, ukiachana mambo ya wildlife, mambo ya nini, lakini bado nikajikuta bwana na passion ya kuogelea. Naifanyia nini passion yangu ya kuogelea? Na nimeondoka muda mrefu sijafundisha watu kuogelea, nipo mbugani nahangaika na shoot ma video na documentary na how can I pursue this? So nikajaribu kuskip kwa sababu nishachukua knowledge ambayo naitaka. Ni ngumu sana kufanya maamuzi kama hayo. Nikajaribu kutoka mbugani na kuja huku kutengeneza kampuni yangu Float ili niweze kuimplement vitu kama vile vitu ambavyo knowledge ambazo nimeweza kuzipata kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiachana na knowledge ambayo nimekuja, ukiachana na knowledge ambayo nimeweza kuzipata huko, kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu mimi nilikuwa najua kuogelea, lakini nilikuwa sina diving skills, sababu kudive pia ni skills, inabidi una diving skills. Kwa hiyo I had to find sasa the mean ambayo naweza nikapata diving skills ili mradi niweze kuingia chini ya maji niweze kuanza kushoot documentary za chini ya maji. So hiyo ni safari ambayo ilikuwa imenipeleka pia katika mambo, katika nyingine za safari ndefu sana, lakini alhamdulillah mwisho wa siku nikapata diving certification. So practical step to discover your ikigai. So hiyo ilikuwa tu personal journey yangu fupi ambayo nilikuwa naelezea how ikigai imenisaidia mimi. So na ndio hivyo ambavyo najaribu kukushauri kwamba ikigai ukijaribu kutathmini na kufanya experiment inaweza ku transform maisha yako katika namna moja ama nyingine. So practical step, start by journaling. Kama tulivyokuwa tunafanya hapa. Start by journaling, andika steps zile nne. Journaling, andika thoughts zako zote katika kila step. Jaribu kufikiria kitu gani ambacho kina align katika kila step. Journaling your thoughts in each component. Engage in discussion with mentors and peers. Experiment with different activities to gain clarity to what resonates with and your purpose. So jambo lingine la mwisho ambalo ningependa kulisisitiza kwa namna moja ama nyingine, overcoming challenges. Kwenye experiment ya kudiscover your ikigai, hiki kitu lazima kitatokea na lazima ujiandae nacho. Challenges lazima zitakuwepo. Challenges ndizo zinamfunza mtu. Challenges hazipo kwa ajili ya kutu break. Tukiwepo shule, walimu watufundisha namna ya tusikosee kitu fulani, lakini katika maisha tunajifunza kupitia challenges. Kwa hiyo katika journey ya kudiscover ikigai, expect kwamba kuna challenges nyingi zitakuja katika njia yako, lakini cha muhimu inabidi uwe tayari kutackle all those challenges na kujifunza ikibidi, ili mradi uweze kutackle ile challenge, na hivyo ndo unavyozidi kujifunza na kugain vitu vingi zaidi na kuweza kufikia malengo yako. So discover your ikigai can present challenges. Fear of failure, societal expectation and self-doubt may arise. Acknowledge these obstacles and cultivate a growth mindset to navigate through them. So inabidi utengeneze mindset ambayo utakuwa tayari Kudiscover kuendana na hizo challenges ambazo uko nazo. Real life example, zipo example nyingi sana, lakini kama nilivyoelezea maisha journey yangu fupi, sija discover my ikigai bado, lakini bado niko katika experiment, lakini nashukuru Mungu katika njia ya kudiscover ikigai yangu imenipeleka katika sehemu ambayo kubwa ambayo siku expect kufikia. Unaelewa? So na for the meantime nafanya experiment ya kuwasaidia mentors, wafanyabiashara, watu ambao coaches, consultants waweze kutengeneza social media appearance nzuri katika social media zao kwa kutengeneza videos na contents ambazo zinaweza kwenda viral for the short period of time. So that's the key experiment ambayo nazidi kuifanya for the meantime, na muda mfupi tu nadhani itakuwa tayari na tutazidi kuwasaidia watu wengi wengine zaidi. So kupata details nyingi kupitia Ikigai, basi unaweza ukanunua kitabu kama unaweza ukapata kukinunua, basi ukajifunza kuhusu Ikigai. Conclusion, your journey, safari yako. In conclusion, discover your Ikigai is a personal journey that requires reflection and exploration. Embrace the purpose and remember that your purpose can evolve over time. Start today to find true calling. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningependa kukushauri, anza leo kutafuta kupitia hizi principles na utaweza kunufaika kwa namna moja nyingine. Asanteni sana.